Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Katika hikma zake Sheikh Sha'rawi tusoma dua hii yake, dua nzuri sana ya kuomba mtu. Anasema Sheikh Sha'rawi rahmatullah alayhi, qabla an tanam radid hadha ad-du'a, rabbi qini adhabak yawma tab'athu ibadak, Allahumma ajirni min mauti al-ghafla ولا تأخذني من الدنيا إلا وأنت راض عني، الحمد لله الذي كفاني وآواني، الحمد لله الذي أطعمني وسقاني، الحمد لله الذي من علي وأفضل، اللهم إني أسألك بعزتك أن تنجيني من النار أنا وكل من قال أستغفر الله العظيم. Anasema Sheikh Sha'rawi rahmatullah alayh anatufundisha dua hii, anasema kabla an tanam radid hadha dua, rabbi qini adhabaka yawma tab'athu ibadak, Allahumma ajirni min mauti al-ghaflah wala ta'khudhni min ad-dunya illa wa anta radin anni, alhamdulillah alladhi kafani wa awani, alhamdulillah alladhi at'amani wa saqani, alhamdulillah alladhi manna alayya wa afdal, Allahumma inni as'aluka bi'izzatika an tunajjini min an-nar ana wa kullu man qala astaghfirullah al-azim. Anasema dua hii, yani kabla an tanam, kabla hujalala, radid hadha dua. Huyo anapenda kuisoma dua hii, rabbi qini adhabaka yawma tab'ath ibadak. Jambo la mwanzo unamwomba Mola wako, ewe Mola, niepushe na adhabu yako siku utapowafufua waja wako, ukawafanyia hisabu, ukawatia peponi au motoni. Basi nakuomba ewe Mola, Mola wangu mlezi, niepushe na adhabu yako kali hii siku utapowafufua watu. Na hii peke yake inaleta imani bil yawmil akhir, kwamba wewe unaamini, moja katika nguzo muhimu unayoamini kwamba Mwenyezi Mungu atafufua watu, atakusanya, wawape hesabu zao, wafanyie hesabu zao, halafu kuwatia katika adhabu au katika starehe za daima. Kwa hivyo namuomba Mwenyezi Mungu akuepushe na adhabu yake, sio adhabu ya mtu yote, adhabu yake iliyokuwa kali kabisa, adhabu iumizayo. Alafu anasema Allahumma ajirni min mauti al-ghafla, ewe Mola niepushe na kifo cha ghafla. Wala ta'khudhni min ad-dunya illa wa anta radin anni, ewe Mola usinichukue, usiniondoe duniani mpaka isipokuwa wewe uko radhi na mimi. Yani nijalie wakati wa kuondoka mimi duniani na wewe uko radhi na mimi, yani nielekeze katika mwendo mzuri, mwendo wa kukuridhisha wewe mpaka naondoka duniani. Naam. Alhamdulillah alladhi kafani wa awani. Alhamdulillah, sifa zote na shukrani zote za Mwenyezi Mungu, alladhi ambaye kafani, amenitosheleza kwa kila jambo katika maisha yangu, kila kitu namhitaji yeye, nguvu zangu, uwezo wangu, akili zangu, watoto wangu, kila alichonipa Mwenyezi Mungu cha kutosheleza. Mwingi wa rehma, anajua nini chenye kukutosha. Na mtu usiwe tamaa ukawa unataka tu bado hakijatosha ukawa unalaumu mimi hivi, abadan. Sema alhamdulillah kwa kile alichokupa, ndio anajua Mwenyezi Mungu kinakutosha. Alladhi kafani, amenitosheleza kwa kila jambo ninalohitajia katika ulimwengu huu. Wa awani, akanipa makazi mazuri ya kukaa, akanipa makazi mazuri ya kukaa. Alhamdulillah alladhi at'amani wa saqani. Alhamdulillah, namshukuru Allah alladhi at'amani wa saqani, aliyenilisha na kuninywesha. Alhamdulillah alladhi manna alayya wa afdala. Shukrani zote zinakwenda kwake.
Ambaye amenifanyia ihsani na kunifanyia wema na kunipa kila kilichokuwa kizuri ninachokihitajia. Allah huwa almannan, mwenye kutoa. Waman kwa binadamu inakuwa kama mtu unamsumbulia kwa kile ulichompa. La tamunnu alayya, yani usinifanyie kama unaonyesha kwamba umenifanyia ihsani kubwa ukanishambulia kwa kile ulichonipa. Fikiria mimi vingapi nimekupa. Kwa hivyo mannan, binadamu wanapenda kumsumbulia mtu baada ya kushakumpa kitu. Ndio kwa maana akasema qawlu ma'ruf na maghfira khairun min sadaqatin yatba'uha adha. Qawlu ma'ruf, maneno mazuri ya nasaha na kusameheana, bora kuliko sadaka. Sadaka mtu umempa alafu kisha inafuatia maudhi tu juu yake. Kama si mimi wewe ungekuwa hivyo, mimi ndio nilokufanya hivi, mimi ndio hivi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Mannan, kwa sababu yeye muumbaji na anachotupa lazima atuonyeshe ihsani yake juu yetu sisi na kila alichotupa. Kwa hivyo huwa al-Mannan. Na siku zote unaposema wewe mja kwa kumwambia Mwenyezi Mungu alhamdulillah alladhi manna alayya, aliyenipa kila kitu, ambayo kama si yeye mimi ningelikuwa nimepotea, kama si yeye nisingeweza kufanya jambo lolote. Kwa hivyo nastahili shukrani na alhamd. Alhamdulillah alladhi manna alayya wa afdal, na kanipa vilikuwa bora kabisa. Allahumma inni as'aluka bi'izzatik, ewe Mola, hakika mimi nakuomba kwa utukufu wako, antunajini minan nar, uniepushe na moto. Ana mimi, wa kullu man qala, na kila aliyesema astaghfirullah alazim, astaghfirullah alazim, astaghfirullah alazim.